Huzuni imetanda katika kijiji cha Murera, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu, baada ya watoto wawili wa darasa la kwanza na la pili kuuawa.
Familia hiyo sasa inalilia haki ikidai kuwa mama mmoja wa watoto hao alitishiwa na kuuawa na mshukiwa wa mauaji.
Na mwanahabari wetu Nicholas Kioko anaarifu kwa kina.
Ni nyuso za huzuni katika boma la Joyce Wangechi, nyanya wa Princewell Muchina na Lunis Macharia, watoto wenye umri wa miaka 6 na 7 mtawalia. Hapa wamejawa na majonzi, ishara tosha ya uchungu wa kuwapoteza wana wao.
Kitendo kama hiki ambacho kimefanyika katika hiki kijiji chetu ni kitendo ambacho kinatupa uchungu sana. Manake ni kitendo kilifanyiwa watoto wachanga.
Wazazi wa watoto hawa ni dada watoka nitoke. Kulingana na Wangechi, watoto hao walitoweka nyumbani kwao Jumatatu iliyopita baada ya kutoka shuleni na baada ya kuripoti katika kituo cha polisi cha Bright Star.
Sikumpata, but nilipata bag na uniform. Nikajua mtoto alienda home juu kesho ni holiday.
Pata OCS alituambia kuna watoto walitolewa na serikali kwa sewage.
Kijana huyu kwa jina Brian, ambaye ni mshukiwa wa unyama huo, anadaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mamake Lunis Macharia, na baada ya kutengana akadai kulipiza kisasi, kwani dada huyo anafanya kazi ng'ambo.
Wakati walikuwa wanakaa, alikuwa anamfanyia vituko mbaya mbaya na vita mingi mingi na kumwambia mara mingi atamuua, na hata akimuua hakuna kwenye anapelekwa, alizoea jela.
Brian alisema akiwa na uchungu mwingi sana, hii familia inakuanga na grudge na mimi. Kwanza sister ya huyu alikula 70,000 zangu.
Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Juja huku uchunguzi ukiendelea, na sasa familia hii inalilia haki kwa serikali ikitaka mshukiwa achukuliwe hatua za kisheria. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.